Moja ya habari ambayo imekwenda kuusimamisha muziki wa Tanzania kwa muda kidogo, kuipisha habari hii iweze kusurvive, ni kutokana na Harmonize kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia storyline kuhusiana na ujio wa nyimbo inayokwenda kwa jina la Bangi. Sio kitu cha kawaida hapa nchini Tanzania kuona mwanamuziki ameimba ya nyimbo ambayo inahusiana na bangi. Tumezoea Jamaica, tumezoea nchi za watu, nchi za mambele kuimba nyimbo ambazo zinaendana na aina ya jina ambalo Harmonize ameamua kulipublish kupitia ukurasa wake wa Instagram. So mashabiki wameweza kudoubt na wengine kuuliza Harmonize amepatwa na nini? Lakini pia kwa wale wote ambao walikuwa wanaendelea kumponda Harmonize wakimuhusisha na juu ya uvutaji wa bangi, basi nyimbo hii nafikiri itakwenda kuwapa majibu sahihi kwa namna ambavyo Harmonize ameamua kuleta muziki wa utofauti na kuusimamisha kwanza muziki wa Bongo Flava, kuipisha hadha hii ambayo ameamua kuileta katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Shout out kwa Bangi. So kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize, lakini pia storyline, aliweza kupublish na kutusanua kuhusiana na ujio huo, akiandika kwamba "This December if I don't make a song about weed, shoot me", na akimaanisha kwamba Disemba hii au mwezi huu wa 12 kama hatofanya nyimbo ambayo inahusu bangi basi wamshoot. Lakini pia kwenye reel aliweza kupublish bango ama poster au unaweza kuita cover ya nyimbo hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Weed Language, na kwenye caption akasema kwamba "Weed Language out at midnight", kwamba nyimbo hiyo ya Weed Language itatoka usiku huu, kwa maana midnight, usiku mkubwa ule, usiku manane, au sio? Lakini pia ngoma hiyo ya Weed Language atakuwa amemshirikisha msanii Konshens, na production kwa maana ya beat, lakini pia audio mastering itakuwa imefanywa na DJ Tariko underscore ya Babuluku, na sio? Na ni moja ya hitmaker mzuri kabisa katika ngoma hizi ukanda huu wa Afrika. So katika comments kupitia posti hiyo alikuja Aba Process akacomment akasema "How do you call weed in your language?", akiuliza kwamba unaweza kuhitaji weed katika lugha yako. Kwa watu wengi wamekuja wakareply pale. Alikuja huyu akasema anaitwa Amin 45 akasema bangi. Mwingine alikuja anaitwa Maut Ahmed akasema mpepe. Huyu anaitwa Phil_Ben akasema urumagi, na watu wengine kibao walizidi kutilika pale, lakini wasta wengine nao walikuja kudondoka na comments pale wakasema, akiwemo Scales akasema "Let's go." Temi official_ akaweka emoji za fire. Konshens mwenyewe akaweka rockets, kwa maana emoji za rockets. Ibra akaweka emoji za fire, na watu wengine kibao ambao nao waliendelea kutoa comments kutokana na posti hiyo ama ngoma hiyo ya Weed Language ambayo inategemewa kutoka katikati ya usiku huu wa tarehe 1 Disemba mwaka 2022. Tunatumia zaidi ya spidi ya 5G kuleta update zote ndani ya Bongo Digital TV. Twende pamoja na tusafiri pamoja kwa spidi hii kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa maana kutani on notification, na utufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV, Bongo Digital TZ na ule wa kwangu wa Voice of Siraji underscore.